Kazee kamepotelea wapi tena? Mzee mchawi nini? Mbona simuelewi huyu mzee? Si nimemuona pale.
Tutapata na sisi riziki yetu, naamini Mungu yupo. Tutapata na sisi riziki yetu, usilie mama, tutapata na sisi riziki yetu, ipo siku yetu, tutapata na sisi riziki yetu, na sisi tutapata.
Roku, unajua sijakuzoea ukiwa katika hali hii, na mara ya mwisho tulivyoachana inaonekana kabisa kuna shida. Vipi, shida ni nini? Kuhusu kwenda kwa baba hilo halina shida, ni wewe tu mimi nakusikiliza. Sawa, we tenga muda na ukishakuwa na muda utaniambia, sisi tutakupeleka.
Nilikuwa peke yangu, dunia inanipita. Watu wengi waliniona hawakunijali hata. Nilipoanguka chini walicheka wakapita, lakini ulipokuja wewe maisha.
Kiumbani mwanangu, kitu ambacho nilikuwa kujua sasa hivi, wewe ushakuwa ni mtu mzima. Kwa hiyo sio kila jambo tu unataka kumshirikisha mama yako. Kuna vitu vingine tunataka tuishi wanaume kama wanaume, kwa sababu vitu ambavyo vinaendelea inabidi uwe makini, na ukishakuwa makini zaidi, basi utafanya vitu kwa uhuru. Na kama ukiona kuna tabu zaidi na ukiona changamoto zimezidi, kuna kitu kwa nafikiria nikupatie gari yangu, huo unaitumia wewe sasa.
Baba, kiukweli unavyoongea unanifurahisha sana, lakini unatakiwa utambue tu mimi naitwa Kiumbani au mtoto wa Mr. Kapongo. Sina nidhamu ya uoga. Kwa hiyo hawa watoto nijaribu kuchezea mzinga wa nyuki na hakika kabisa wataondoka na manundu. Yaani hawa ni watoto wa mama na mimi mtoto wa chaka tu chaka. Alafu na kitu kingine, swala la kusema kwamba nitamwambia mama, mimi siwezi kumwambia mama. Yaani siwezi kumwambia mama kwa sababu namjua sasa mama yangu ni mtu wa pressure muda wote. Kwa hiyo kuna vitu vingine huwa nakuwa na mipaka navyo. Na hili swala hadi nimekuja kukuambia wewe kwa sababu niliona linavuka mipaka. Hadi nafikia hatua ya kutaka kunizuru. Kwa hiyo nikaona hili jambo liko serious, ndio maana nikaamua kukushirikisha. Baba, naomba usiwe na shaka na mimi.
Sawa mwanangu, nakuelewa vizuri. Sasa ndo naamini sasa mtoto wa nyoka ni nyoka, na siku zote kenge hawezi kuzaa mamba. Kenge atazaa kenge tu.
Kingu, niliongea na Roku akaniambia kwamba tumpeleke kwa baba.
Sawa, tumpeleke, lakini ninachojiuliza mimi, kuna tatizo gani? Maana Roku amebadilika kwa muda mchache sana, yaani imekuwa ghafla yani. Ujue tunaweza tukachukulia ni rahisi, lakini baadaye inaweza kaleta madhara makubwa mno.
Kwa kweli mimi mwenyewe hata sijaelewa, maana hajataka kunifungukia kabisa.
Ila tumpeleke, maana mimi nina imani na Roku, sidhani kama ataenda kuleta fujo.
Sawa.
Sawa, tumpeleke.
Sasa nimefurahi sana ulichokifanya. Endelea vile vile. Hapa ndani asiingie mtu bila ruhusa yangu. Sawa? Sawa.
Lakini bosi, mbona unataka kutembea kwa miguu na wakati gari uliniambia nikuoshee liko safi kule?
Aha. Enoki bwana. Sasa sikiza. Kwanza saa zingine kutembea na gari ni kujitengenezea mapresha, la kwanza hilo. La pili, nimegundua kitu kimoja. Ninapokuwa ndani ya gari huwa kuna vitu vingi sana sivioni. Watu wengi wanatumia nafasi ya mimi kuwa kwenye gari kunifanyia vitu ambavyo sivipendi. Hivyo nimeamua kwamba nitembee kwa miguu ili kwanza nijiepushe na mapresha. Pili, niweze kuvijua vinavyotendeka duniani maana ni vingi.
Sawa bosi, ni vizuri pia kufanya mazoezi.
Asante. Endelea, zawadi yako ipo. Asante.
Hanifa.
Be.
Vipi? Biashara inaendeleaje?
Kwa kweli bosi wangu namshukuru Mungu. Kadri siku zinavyozidi kwenda, watu wanazidi kuongezeka.
Ah, safi kabisa. Unajua wanasema kila mtu na riziki yake. Sasa nakuomba kitu kimoja. Ninaomba sana wanyenyekee wateja, maana hawa ndo mabosi zetu. Si unaelewa mdogo wangu?
Kwa hilo tu kwangu sio tatizo, wala hata usijali bosi wangu.
Sawa. Maana nasikiaga wanangu wanakusifia sana. Wanasema unachapa kazi vizuri. Sasa nikuombe usije ukalewa sifa afu ukaharibu kazi. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Sawa sana.
Huo ndio mzigo mpya ulioingia? Eh, ndio ulioingia leo.
Sawa. Inabidi tuongeze nguo za watoto. Maana naona ziko chache.
Baba hayupo, katoka, anarudi jioni. Kama mna namba zake mnaweza mkampigia.
Tumejaribu kumpigia sana simu lakini hakupokea, na ndio maana tukachukua uamuzi wa kuja kumwangalia, maana tulikuwa na shida naye muhimu sana.
Unasikia brother, sisi ni watoto wake, kwa hiyo tulikuwa tunaomba umpigie ili akipokea tuzungumze naye.
Kama nyinyi ni watoto wake, hajawapokelea simu, mimi mfanyakazi ndo atapokea simu yangu?
Huyu mjomba vipi huyu? Yaani kuna watu wengine wanaboa kinoma yani. Hebu angalia, huyu ni mfanyakazi tu. Je, angepata kazi ya umeneja kama mimi, huyu angemudu huyu?
Kingu, hauwezi kujua kapewa maagizo gani. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona tuende turudi wakati mwingine, huenda tukamkuta tukazungumza naye.
Hey, umeona eh? Umeona eh?
Nilikwambia uende duka gani? Soma hapo. Soma hapo. Twende ndani. Imekuwaje? Mimi nakutuma vifaa ambavyo ni vizuri ambavyo huku vinapatikana. Unakuja kwenye sasa.
Sasa mbona tena wananipokea wakati haukuwahi hata kuniambia?
Hakuna sehemu nyingine ambayo inapatikana vifaa kama Click Accessories, charger, headphone na vingine vingi ambavyo vinahitajika kwenye simu. Nasemaje? Nisije kusikia au kuona umekwenda kuchukua kifaa mahali pengine zaidi ya Click Accessories.
Basi sawa, hapa nimeshapigwa. Ina maana hapa napata chaja, hizi headphone, kila kitu napata, si ndivyo? Basi mimi nitakuwa mteja wa kwanza hapa.
Hivi ndivyo original. Kawaambie na wenzio kwamba vinapatikana mtaa wa Masasi na Msimbazi.
Shemeji. Shemeji. Samahani shemeji yangu, najua nakusumbua. Kama hautojali, nikupo naomba utupeleke katika ile nyumba ambayo umesema umeshatutafutia.
Ni kitu kizuri ambacho unanikumbusha kwa sasa, lakini ungenisamehe kidogo, maana kuna mambo fulani ya kikazi ndani yafuatilie. Kwa hiyo muda uliokuwa nao ni mchache kwa sasa. Nikisema nitoke hapa nikupe kwenye ile nyumba, kuna mambo fulani ya kipesa nitapishana nayo. Nipe muda, alafu nikitulia nitawapeleka.
Basi sawa shemeji, nimekuelewa. Ila nikopo naomba endapo utakapopata muda usiache kutupeleka.
Sawa, ngoja nikapambane kwanza, alafu nitakuja niwapeleke.
Basi sawa shemeji, ukirudi utanikuta.
Asante, nikutakia mchana mwema.
Na kwako pia.
Kila nikikuona moyo wanitetemeka, tabasamu lako linanipoteza pole pole. Najua mipaka ipo, najua hali ilivyo, lakini hisia.
Roko, ujue hatukuelewi kabisa. Yaani umekuwa ni mtu mwenye vitendawili, mesali, yaani mpaka hadi nafikia stage unatuchanganya, hatuelewi ni kipi ambacho kinaendelea. Kwani mama yako amefanya nini? Na pia mama yako na baba yetu ana uhusiano gani mpaka hadi useme yupo kule nyumbani kwake?
Labda niwaelezee tu kwa ufupi kama mnaweza mkanielewa. Unajua mamangu ni kwa kipindi kirefu sasa simpati kwenye simu, na mara ya mwisho nilivyowasiliana naye aliniambia kuwa yupo kwa baba yenu. Sasa cha kushangaza zaidi, mpaka leo hii bado hapatikani kwenye simu, na hicho ndo kitu ambacho kinanichanganya mimi akili yangu.
Aha, basi hapo ndo nimekuelewa. Kwa hiyo kumbe unasema kwamba mama yako na baba yetu kwamba wanafahamiana. Basi hilo halina shida, sisi tutalifuatilia alafu tutakupa majibu yanayoeleweka. Wewe ni rafiki yetu bana, kwa hiyo jambo lako lazima tulisimamie kama la kwetu, kama ulivyosimamia la kwetu kalifanya kama la kwako.
Na hiyo ndo maana halisi ya urafiki. Nitashukuru sana mkilifuatilia hili jambo. Pia nawapenda sana marafiki zangu.
Tunakupenda pia kwa sababu wewe sasa hivi ni kama ndugu yetu, kwa hiyo hatuwezi kukutupa kwenye hili.
Yeah. Moyo wangu ushazoea machungu, lakini leo kuna nuru mpya. Nilikuwa peke yangu, dunia inanipita. Watu wengi waliniona, hawakunijali hata. Nilipoanguka chini, walicheka wakapita, lakini ulipokuja wewe.
Ah, habari binti.
Salama, shikamoo.
Marahaba, kwema? Ah, binti. Vipi sasa mbona hujanijulisha kuhusu nilivyokutuma?
Ah, samahani mzee wangu, mzigo umeshaletwa, ila samahani kwa kuchelewa kukupa taarifa.
Aha. Hata hivyo hakijaharibika kitu. Na kwa sasa niko kwenye mizunguko yangu, ila jioni Nitapitia pale.
Nimenyamaza, lakini mapenzi yapo. Niko mbali kwa macho, lakini karibu kwa roho. Baba shindani, baba anavumilia, kwa sababu heshima ya mama ni heshima ya watoto.